Watoto, assalamu alaikum tena. Ya kwanza, mimi ningependa kutoa shukrani yangu kubwa sana kwa wakaaji wote wa Bangale, vile mmejitokeza leo mkatukaribisha mbali sana. Mimi hata nafikiri wengine bado wako barabarani wanaendelea kukuja mahali wameendelea kutuongojea huko mbele. Kuna watu tulipita karibu na Bultobanta wakituongoja, nafikiri bado wanakuja polepole. Asanteni sana wakaaji wa Bangale, Mungu awalipe inshallah. Semeni amin, semeni amin. Basi mimi kwa wale ambao hawajaniona hapo mbeleni, mimi ndio Mohamed Hassan Dube Abamoricha. Si mnasikia huko nyuma? Abamoricha mkisikia ni huyu jamaa hapo hapa mbele yenu. Na mimi nimekuja leo hapa mbele yenu tuko wakusanya makabila zote yale ambayo yanapatikana Kenya hii, yale ambayo yanapatikana Bangale hii, kuja kuwaomba ya kwamba itakapofika tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe ngapi? Mwezi wa asubuhi sana, mkiamuka tafadhali muende mupige kura, sawa sawa, na msiende tu mukapiga kura, bali mupige kura kwa Abamori.
Mwezi wa nane. Moricha.
Semeni Abamoricha.
Hapa Moricha.
Hiyo siku hamutaona Abamoricha kwa hiyo karatasi, mutaona Mohamed Dube, sawa sawa. Mtabaki, mtaona nani? Ukishindwa kushika hizo zingine, shika Dube peke yake, kwa sababu ile mtu anaitwa Dube hapo ni Dube huyu peke yake. Dube nekon tokchalai aregetani togo chubsukura da shikasi ashkasi dagartan wose neko eta neko ashkasi tindagartan oi, mutaona Dube.
Ndio, ndio.
Semeni Dube, semeni Dube. Hiyo ndio jina ile itapatikana hapo. Nyinyi watu wa Bangale leo hii mmejitokeza, mmetupokea sote. Sisi tukiwa hapa mbele yenu ni lazima tuwaeleze tutakapoenda huko bungeni tutaenda kufanya nini, si namna hiyo? Vile wazee wamesema hapa, baada ya wao kutupitisha katika gasa ya jamii ya Orma huko sehemu ya Bura, tuliweza kutembea kuanzia Basargesa huko juu tukazunguka Boka, na leo tumerudi hapa ili kuja kuonana,
Ile mic ingine.
ili kuja kuambia ya kwamba kama mlikuwa hamjaniona nikiwa napita kwa vijiji, saa hizi nimekuja mchana, muje mnione, ili msiseme huyu kijana. Watu wengine wananiambia hata tunataka kukuchagua kabla hatujakuona, lakini siku moja panga mchana uje tukuone. Ndiposa nimefika hapa leo Bangale. Tumefanya rali kama hii huko Bura,
Sikie. Wapi ile mic ingine?
tumefanya rali kama hii huko Bura, leo tumekuja tumefanya hapa, na zaidi tutafanya katika sehemu zingine zote, ili kuhakikishia ya kwamba yule kijana ambaye mumechagua ni mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi ambao mumempatia.
Me mic ndivin. Wapi ile mic ingine? Hii speaker. Mic iko wapi? Mpe atumie mbili.
Sawa sawa. Mimi nilisema mtakaponichagua, na nilitoa ahadi huko sehemu ya Bura, na nikakuja wakati nilikuwa napeana dharara, nikachukua ahadi ya kwamba pindi mtakaponichagua tarehe 9 mwezi wa 8, mkishamaliza tu hivi, jukumu inatoka kwenu inakuja kwa Dube. Na nikipata hiyo jukumu, nilisema ya kwamba mambo ya masomo ya watoto wetu, tafadhali mkipita muwe mnaangalia zile posta zetu. Masomo ya watoto wetu, shule za sekondari, shule za kuanzia huko Huruma Day mpaka ya mwisho nafikiri ni hii Bangale hapa. Kazi ya wazazi kama vile Chairlady alivyosema, kazi yenu itakuwa ni kununua uniform na viatu peke yake. Mtanunulia watoto uniform, mwanunulie viatu. Kazi ya basari mwachie Aba Moricha, atalipa yote. Na wale wenzangu ambao tunasimama na wao hapa, wanaume 8 na mama moja pia ako ndani yetu, pia anataka kiti ya bunge ya Bura. Hakuna hata mmoja Ambaye ameweza kuambia wakaaji wa Burra constituency katika hizi mabandiko zao ya kwamba ako na manifesto ya kufanya nini? Hakuna hata mmoja. Yule mtu ambaye ameweka manifesto yake wazi ni Mheshimiwa Mohamed Dube.
Boricha.
Hii mambo ya basari inafanyika kwa constituency zingine. Basari CDF inalipa 100% huko shuleni, na sisi hapa kwetu kuanzia mwezi wa 8, inshallah Mungu akitufikisha, itakuwa ni Basari Express. Sema Basari Express. Hiyo miaka 5 kazi ya wazazi itakuwa ni kutandika mkeka ama mattress, wachukue pillow walale hiyo miaka 5 yote. Basari mimi nitalipa.
Ndio.
Hakuna jukumu ingine.